Ya kila siku. Pia utafukuzwa kama unafanya kazi. Utafukuzwa. Waajiri, sisi ni vijana kwa tunajifunza. Ukitaka uendelee kufanya kazi yako, uendelee kuajiriwa, utoke cheo kimoja kwenda cheo kingine, ni lazima ujitambue. Wanasema kama mtu anayejitambua anakuwa na maamuzi sahihi katika mambo anayoyafanya. Mtu anayejitambua anakuwa na maamuzi sahihi katika mambo anayofanya katika ofisi yake, katika kazi zake. Mtu anayejitambua atawahi kazini. Mtu anayejitambua atawahi kanisani. Wewe utaepuka na kufukuzwa, leo uko hapa, uko hapa, bosi wako hakuelewi, unagombana naye kila siku. Lakini pia utakosa mwenzi wa maisha usipojitambua. Kweli kabisa utakosa mwenzi wa maisha. Kama ni kaka, wadada watakukimbia. Kwa sababu unaona kama dishi limeyumba hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila akikutazama huyu mtu mbona kama dishi, yaani huyu kama ubaridi fulani hivi. Unaita watu wa namna ya ubaridi. Mbona kama hajisomi? Hiki hana, hiki hana. Hili hafanyi. Tunamwona tu anakaa tu, yuko kanisani azubaa zubaa, hana shughuli yoyote, hajitambui, hajielewi. Kwa utakosa. Na kwa wanawake vile vile utakosa mwenzi wa maisha. Kama nilivyosema huku mbeleni mwanzoni, anakuwa unarukaruka na watoto. Sasa hivi nikimuoa huyu ina maana ataendelea kucheza tena na Selena. Itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwaje? Mbona huyu dada hivi nikimuoa inakuwaje? Ama nikimwambia kitu hiki ni mwisho namwambia bwana mimi nakuhitaji kwa bwana, anataka kuambia kina Selena. Bwana kaka fulani, wanaanza kucheka na yaani ni mtoto. Mambo ya kuongea wewe na mchumba au mambo yako kwenda kumshirikisha mama mchungaji, unaenda kumshirikisha mtoto. Kwa mtu kidogo kumwambia mambo yake, utakuta unaongelea watoto. Jamani, yapo hayapo? Hata hapa kanisani wale watoto wa teenager wanajua vitu. Nani anayewaambia? Wanayajua. Lakini kumbe wanaowaambia wale mateenager vitu vya watu wazima, sisi huku ni sisi watu wazima ambao tumeamua kuwa kama watoto. Tunawashirikisha. Ukikaa nao utakuta wanakwambia, "Hey, bwana yule yuko na huyu. Yule yuko na wewe, nenda fanya utafiti." Mimi nayoongea nimefanya utafiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeshakaa na mateenager wa hapa kanisani kwa muda wangu mimi tofauti tofauti, wakiuchunguzi chunguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi si mzee jamani, wakati mwingine mimi si mzee wa kanisa. Kwa hivyo vitu huwa vinafanyikaga. Nishakaa pia nikauliza uliza, bwana ina vipi? Nikaambiwa. Nikajua kumbe watu ni bado ni watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe watu hawajitambui. Kumbe jambo lake zito anaweza akaenda akamwambia teenager, akamwambia mwanafunzi. Yote inatokana na nini? Inatokana na kutojitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutojitambua kunafanya mpaka watu wengine wasikie vitu ambavyo hawataki kuvisikia watoto. Amen. Amen. Hasara nyingine, hutajua vitu serious katika maisha yako usipojitambua. Kwamba hili jambo ni serious. Kila tunasema kwamba mtu asiyejitambua kila kitu kwake kitakuwa ni sawa. Kila kitu katika maisha yake ni sawa. Kwa mfano, kuwahi kanisani na kuchelewa, yeye hivi vitu vina uzito sawa. Yaani havina athari ya wahi au asiwahi, yeye ni iko. Kutoa sadaka, kutokutoa, yeye kwake ni iko. Mtu ambaye hajitambui. Kushiriki kwenye vijana kwa mfano, vijana wana ibada zao, aende asiende, yeye ni iko. Yaani hamna, haisikii effect yoyote mtu ambaye hajitambui. Ina maana mtu ambaye hajitambui katika maisha, yeye kuwepo ama kutokuwepo kwake ni sawa. Ndio maana kwenye Waefeso tuliosoma jana inasema amka wewe usinziaye. Yaani yeye ni kana kwamba yuko kwenye kaburi. Maana anasema amka wewe usinziaye ufufuke katika wafu. Huyu mtu yuko kaburini, kila kitu kwake ni iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unaweza kuona ubaya ama hatari ya kutojitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni aibu. Ndio ile inakukuta aibu. Nikasema, nikatoa mfano. Unaweza kuwa ni graduate lakini ukafundishwa na mtu wa darasa la 7. Una vyeti vyako kabisa vizuri, lakini kwa sababu hujajitambua, umemaliza elimu yako, kila kitu unaganda kweli linakubalika, chuo kinatambulika, accredited. Mtu akisikia huyu bwana ni mlimani bwana, huyu ni wapi sijui Mzumbe, sijui wapi ni wapi, IFM sijui, yani ganda kubwa. Lakini ukawekwa darasa na mtoto. Siku hizi tuna vijana wengine wa UDOM, chuo kikubwa sana. Kuna vijana wengine wa UDOM wana maganda ya UDOM, lakini wanawekwa chini na watu wa Watoto wa darasa la 7. Anaanza kufundisha maisha. Sasa maana pale makaratasi yako yote ya chuoni anachukua, anayafungasha, anayachoma ubao. Sasa njoo tukufundishe. Bwana Yesu nasifiwe sana. Nilisema jana. Kwa hiyo ndio hasara nyingine usipojitambua. Lakini kujitambua alafu ukawa na elimu utakuwa ni super. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako super. Lakini ukiwa na maganda alafu usipojitambua, choma vyeti vyako katupe. Bwana Yesu nasifiwe sana. Choma katupe. Naomba tuishie hapa, tuingie katika somo letu la leo.